Bwana Mwamba ameamua kuwakalisha baadhi ya wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania, lakini pia ameamua kuwakalisha mahitazi wake wakubwa ambao wanamdisi kuhusiana na swala zima la mziki. Muda si punde uliopita nilikuja kukujuza siku chache zilizopita kuhusiana na ujio wa Cadillac zake mbili ambazo tayari mpaka sasa hivi zimeshaweza kutua Bongo Tanzania. Lakini pia siku mbili tatu nazo zilizopita hapo nyuma kidogo, ukivuta kumbukumbu nilikuletea pia habari kuhusiana na ujio wa Rolls Royce aina ya Cullinan Black Beige ya 2021 ambayo nao pia imeweza kushuka Bongo Tanzania na mpaka sasa hivi imeweza kushika headline kubwa sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi wameamua kuidisi. Right now jamaa ameamua kuweka mashine nyingine kubwa ambazo zipo zinasubiriwa kuweza kufika hapa Bongo Tanzania. Kama una kumbukumbu vizuri, siku kadhaa zilizopita hapo nyuma kidogo nilikujuza ujio wa baadhi ya picha ambazo aliweza kuposti Sallam SK katika mtandao wake wa Instagram kuhusiana na private jet ambayo ilikuwa ikisambaa sana picha hizo katika mitandao ya kijamii kwamba mtu mzima ananunua private jet yake kwa ajili ya shughuli zake kadha wa kadha, lakini mwisho wa siku ikawa imepotelea mbali, zikaja zikaibuka habari nyingine. Leo katika kipindi cha Wasafi TV pale The Switch ambacho ni kipindi kikubwa sana kinachofanyika pale Wasafi TV, kuwa mnyama Sallam SK, huyu ni meneja wa kwake Diamond Platnumz. Meneja huyu bwana ameweza kujuza mambo mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz na mipango yake kwa ujumla kuhusiana na kile ambacho kinafanyika sasa hivi katika mipango yake mtu mzima Diamond Platnumz. Bwana Sallam SK ameweza kuzungumza mengi sana katika kipindi hicho cha The Switch, lakini pia lengo ambalo limewafanya mpaka kuweza kununua gari gari zenye pesa za pesa nyingi sana, lakini pia sababu ya kuweza kufanya vitu vyote hivi. Bwana Mwamba amesema kwamba wana mpango wa kuwa na msafara wa hela ndefu kabisa, msafara ambao ukipita unajua kweli huyu ni msanii wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Moja ya vitu ambavyo ameweza kuvizungumzia kwa sasa hivi Sallam SK ni kuhusiana na ujio kwa kuweza kununua pikipiki aina ya pikipiki kubwa ambazo ni zinapendeza sana katika msafara, na hii tumeweza kuona katika baadhi ya mataifa mengi, misafara ambayo inatangulia magari alafu nyuma zinafuata pikipiki, wengine inakuwa inafuata pikipiki alafu magari yanafuata kwa nyuma. Ni misafara ambayo ukiangalia inapendeza kwa aina yake. Msafara huu wa pikipiki pamoja na magari kama magari makubwa yenye thamani kama vile Cadillac, lakini pia kuna Rolls Royce, lakini kwa sasa hivi ana Prado mbili ambazo pia nazo zimeweza kuunganisha moja ya msafara wake huo. Sallam SK ametujuza kwamba muda si punde unaofuata kuanzia sasa kutakuwa na ujio wa aina ujio wa pikipiki kubwa ambazo pikipiki hizi bwana zitakuwa miongoni mwa pikipiki zitakazokuwa katika moja ya msafara ambao atakuwa anaufanya Diamond Platnumz akiwa anatoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Sitaki uniambie kwamba mtu mzima anataka kukifanya vipi. Hii itaonyesha tofauti kati ya msanii mkubwa wa hapa nchini Tanzania na baadhi ya wasanii wengine wadogo wadogo. Mpaka sasa hivi tumeshaona Mwamba ameshatofautisha ukubwa wake na wasanii baadhi ya wadogo, wasanii wadogo hapa nchini Tanzania. Mwendo wa kununua Rolls Royce aina ya Cullinan Black Beige kabisa ya 2021 si kitu kidogo. Black Beige na mimi Rolls Royce ni gari kubwa na gari yenye pesa ndefu sana, na ni gari ambayo mpaka sasa hivi imeweza kushika headline kubwa, lakini kwa sasa hivi anataka kuja na ujio wa pikipiki na ametujuza katika kipindi cha The Switch ambacho anaweza kufanya pale interview Wasafi, na amejuza kwamba ana ujio wa pikipiki hizo kubwa ambazo mpaka sasa hivi wameshazikatia, wameshazilipia na vitu vingine kama hivyo, imebaki tu kuweza kutoa hapa nchini Tanzania. Amesema kuwa pia kuliingizwa Cadillac zake mbili na pamoja na Rolls Royce moja ambayo mpaka sasa hivi imeweza kuwa ni Rolls Royce kubwa, lakini pia tuwaweze manini mashabiki zake waweze kusubiria ujio wa mapikipiki makubwa ambayo yatatengeneza msafara kamili wa mtu mzima Diamond Platnumz kwa sasa hivi. Lakini mitandaoni bwana kumeongelewa mambo mengi sana, lakini wao WCB kwa ujumla wamelenga kuweza kutengeneza msafara wa kistar zaidi, ambao msafara huo utakuwa ni msafara mkubwa ambao pengine ni msafara ambao haujawahi kuja kutokea hapa nchini Tanzania kuhusiana na hiki kitu ambacho wanakifanya. Bwana, ukiachana na pikipiki kubwa hizo ambazo mtu mzima Sallam SK ametujuza kuna ujio Wa pikipiki hizo. Lakini kubwa zaidi ambalo limeweza kushtua mashabiki wengi wa kwake Diamond Platnumz, lakini pia baadhi ya mahaters wakubwa ambao wapo kwa ajili ya kuweza kumdisi ama kumfuatilia Diamond Platnumz. Pia ametujuza Sallam SK kwamba kuna ujio wa ndege ya private jet kubwa ambayo tayari imeshahifadhiwa na baadhi ya mambo madogo madogo ndio yanamaliziwa. Yeye ametujuza kwamba umebaki mwezi mmoja tu itatua ndege hiyo ya msanii Diamond Platnumz, itatua ndege hiyo ya msanii mkubwa Diamond Platnumz, na kinachofanyika kwa sasa ni makubaliano ya mwisho kuweza kuichukua ndege hiyo ya kwake mtu mzima Diamond Platnumz mpaka iweze kufika hapa nchini Tanzania. Lakini pia Sallam SK bwana ameweza kufanya interview na kuweza kuzungumzia vitu vingi kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz, usafiri, namna kuweza kununua usafiri, lakini pia ameweza kuzungumzia kazi zake, lakini na vitu vingine kama hivyo, lakini mpaka kuweza kufikia wakati wa kuweza kutujuza siri ya private jet ambayo mpaka sasa hivi amesema kwamba zimeshatumwa baadhi ya picha kubwa, picha nyingi kuhusiana na muonekano wa ndani na nje, ili waweze kutengeneza makubaliano kati ya mteja na muuzaji na vitu vingine kama hivyo. Na mpaka sasa hivi wao wameweza kukubaliana na ndege hiyo, na pia wameshaweza kuiangalia na wamependezwa na muonekano wake wa ndege hiyo na vitu vingine kama hivyo. Hivyo kumebaki muda mchache tu, ikiamini mwezi mmoja waweze kununua ndege hiyo. Lakini pia kikubwa ambacho Sallam SK amesema kwamba watu wanaweza kusema pia kwamba ndege watu wanaweza kusema pia ndege hiyo iwe ya mwaka 2021, lakini kwenye hilo anaomba watamsamehe sana na hawatanunua ndege 2021 wala vipi, lakini isipokuwa wao wanachohitaji ni kutimiza lengo lao katika masuala ambayo wao wenyewe wanayanena kuhusiana na hiko. Bwana, ni kipi ambacho mashabiki wameweza kunena kuhusiana na ujio wa pikipiki kubwa hizo ambazo zitakuwa miongoni mwa msafara wake mkubwa kwake Diamond Platnumz? Lakini pia ukiachana na ujio wa pikipiki hiyo, na ni kipi ambacho maoni ya mashabiki kuhusiana na ujio wa ndege ya private jet ambayo mpaka sasa hivi Diamond Platnumz amesema wameshamaliza, amini Sallam SK amenena kwamba wameshamaliza baadhi ya process, imebaki mwezi mmoja tuweze kutua hapa Bongo Tanzania. Bwana, nikipita na komenti za wana mbili tatu, kuna huyu anasema huyu Sallam SK Wonder World, yani maneno yake tu yananifurahishaga sana. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuweza kucomment hapo. Lakini kuna mwingine amesema saizi mahitazi tumeacha kubishana, RR imetufunga midomo. Hapa amemaanisha Rolls Royce jamani, amemaanisha Rolls Royce jamani, mpaka akaandika RR. Lakini kuna mwingine anasema Yesu, kuna watu wanajiandaa kuna watu wajiandae kutembeza kengele zao mtaani, au ndo watasema ina bodi ya hali ya hivyo ndivyo ambavyo wamecomment. Lakini pia mashabiki, kuna shabiki mwingine hapa amesema naweza kuosha ndege na ombeni ajira. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment, wanajitafutia ajira mwamba. Lakini kwa mwingine anasema hivi hawa wanatuchukia wanatuchukuliaje sisi wa Bongo? Hivyo ndivyo ambavyo wamecomment. Lakini kuna mwamba hapa anasema watasema hiyo ndege ni fake. Hivyo ndivyo ambavyo watu wengi wamecomment. Lakini kuna mwamba hapa anasema je, umesoma Biblia leo? Karibu tujifunze neno la Mungu kuhusiana na ujio wake wa ndege wa Diamond Platnumz. Imebidi mimi nitulie tu niweze kuisoma Bible. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kunena. Lakini kuna mwingine amesema ndege fake hiyo. Huyu ni moja ya mahitazi ambao pia wamecomment hapa. Kuna mwingine anasema hawa hela wanapata wapi? Hivyo ndivyo ambavyo amenena. Kuna huyu ameanza na emoji fulani ya kucheka afa akasema huyo ndo Doni Mendez, kamati kuu ya roho mbaya, hajawahi niangusha hata siku moja. Hivyo ndivyo ambavyo amenena. Kuna mwingine hapa amesema Mwijaku mtagini aje hapa. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Komenti mbili za mwisho za wana, kuna huyu ambaye anasema ameanza na emoji ya kucheka alafu akasema jamani, mbona mnakera hivi? Akaweka emoji fulani kama ya kushangaa. Kuna mwingine hapa ameweza kunena kwa kusema mimi sipendi vitu vizuri. Alisikika mlevi mmoja akilopoka kule nyuma kabisa Mwafaraja ba, afa akaweka emoji ya kucheka. Amemaanisha Mwijaku. Lakini kuna mwingine amesema ngoja niachane na hiyo. Kuna mwingine hapa chini ameweza kucomment akasema kwamba huyu Diamond atakuja kuwaua watu kama Rolls Royce tu Rolls Royce tu wameumia vile. Na je, ikija hiyo ndege itakuwaje? Hivyo ndivyo ambavyo wana wameweza kucomment. Bwana, mpaka sasa hivi Diamond Platnumz ameweza kushika headline kubwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na ujio wa ndege yake kubwa private jet, lakini pia ujio wa mapikipiki makubwa. Lengo kubwa ni kuweza kutengeneza msafara mkubwa. Je, ni nini maoni yako? Unaweza kutushushia comment hapo chini ama maoni yako hapo chini, alafu mimi nitakuja kukudropishia moja baada ya nyingine ili tuweze kujua tu ni yapi maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kina trending katika mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza